Yaani walichokifanya kwanza, tangu usiku wametublock kwenye nyumba zetu. Sasa tukiwa kwenye nyumba zetu tukasikia tena kule Kyela nyumbani kwa askofu yule Mwamakula, kwa sababu kwao ni Kyela japo yeye anaishi Dar es Salaam. OCD wa Kyela amefika pale kwenda kuizingira nyumba na kugonga, kulazimisha wafungue. Walivyofungua kwamba anamtafuta Askofu Mwamakula akimuhusisha na maandamano. Sasa baada ya kumkosa wakatoka. Kwa sasa sisi tukawa wamezingira nyumba zetu, wametupiga pini tusitoke nje tangu asubuhi. Alafu maeneo ambayo ndio zilikuwa pointi za maandamano yanapoanzia na yanapoishia wakajaza askari, lakini hawakuishia hapo, wakajaza askari barabara nzima, wakajaza askari maeneo yote ya mjini, na askari wakawa wanapita kila eneo wakizurura, wao wakiandamana, yani wao wakaanza kuandamana badala ya wananchi kuandamana. Sasa na sisi tunaheshimu kwa sababu na wenyewe ni raia, hatuwezi kubeza kuandamana kwao, lakini tulisisitiza mwanzo kwamba askari kama wanaandamana wasibebe bunduki, kwa sababu maandamano yetu ni amani. Sasa unabeba bunduki kwa ajili gani? Yaani waache kubeba bunduki kwa ajili ya watu ambao ripoti ya CAG inaonyesha wameiba pesa za polisi za kufa na kuzikana na kuja kubebea bunduki watu ambao wanazitetea hizo pesa zenu vizuri. Kwa hiyo sasa mazingira ya namna hiyo yakawa yameleta ukaka kwa 1% au kwa upande mwingine. Kutokana na hiyo hali ya polisi, kwa sababu sisi tuliruhusu polisi waandamane, lakini tulitoa utaratibu, maandamano ni amani, bunduki hazina maana ya maandamano. Sasa kwa sababu wenzetu polisi wameandamana na lakini wamebeba bunduki, tumeamua kuchukua hatua. Kwa kupitia wakili wetu tumefungua kesi kwa hati ya dharura Mahakama Kuu Mbeya, ili mahakama iwalazimishe polisi wasizuie maandamano yetu na badala yake wayalinde. Sasa baada ya wakili wetu kwenda kufaili kesi pale, kwa sababu ilikuwa imeshafailiwa online, kila kitu kimekamilika. Sasa kwenda kukamilisha procedure zingine, walipopata taarifa wameenda tena walizingira mahakama. Kwa hiyo wanatuzuia kwenda mahakamani, wanatuzuia sisi kutoka nyumbani, na wakati huo wanakamata baadhi ya watu, wanasema wanatafuta wafuasi wa Mdude na wanawapiga, wakisha wapiga wanawaachia. Yaani wanafanya hivyo ili kusiwepo na ushahidi. Ukimweka roka kutakuwa na ushahidi kwamba aliingia roka, kwa wanawapiga na kuwaachia na wanaumiza watu. Sasa sisi maandamano yetu si ya kulenga hivyo, tulisema maandamano ni amani. Sasa kwa sababu wamekiuka, ndio tumekimbilia mahakamani. Kwa hiyo walichokifanya wamekichelewesha, na sisi tumeenda mahakamani. Sasa tumeiomba mahakama sasa yenyewe ifanye maamuzi ya kuiamuru polisi, kwa sababu hiyo maandamano yako kwa mujibu wa sheria na katiba hii. Kwa hiyo wametuchelewesha, lakini kwa upande wa maeneo mengine maandamano yanaendelea, UK maandamano yanaendelea, na Marekani kwa sababu ya tofauti ya majira maandamano yanafanyika kesho. Kwa hiyo sehemu ambayo maandamano hayajafanikiwa kama tulivyotaka ni Mbeya, kwa sababu wameandamana watu upande mmoja tu. Yes, tumewekwa kizuizini majumbani kwetu.
Kwa tafsiri kwamba nje ndio kuna kina nani,
Nje kuna polisi.
Na wao zaidi sana ni kuzuia tu maandamano yasifanyike.
Basi hiyo ndo hoja yao. Mwanzo nilijua labda wanaandamana. Kuna wametofautiana humu, kuna wanaoandamana, kuna wanaozuia, kwa sababu hakuna polisi ambaye hatambui mchango wetu. Askari wa nchi wanaishi maisha magumu sana. Kwa sio askari wote ambao kwamba eti wanaunga hiki ambacho kinafanya. Kwa miongoni mwao wanaandamana na miongoni mwao wanapinga. Yes.
Tupe picha kidogo.
Tangu alfajiri tunatoka, tangu alfajiri tunakuja kucheki, tunakuta askari nje wako wa kutosha, wanazuia kutoka, hata familia tu, watoto na nini wakitaka kutoka wanazuiliwa, wanarudishwa getini. Kwa mazingira yalikuwa hivyo tangu asubuhi. Tulichogundua ni kwamba serikali inaogopa maandamano, na kwa sababu inaogopa, na sisi tunashikilia hapo hapo, kwa sababu tulikuwa tunatafuta sehemu fulani. Unajua hata jipu unashika, ukiona sehemu ambapo mtu anashtuka unajua hapa pado penyewe. Kwa sababu maandamano ndio kitu pekee wanakiogopa, tunakumbana nacho, ndio maana tunaenda mahakamani. Maana hiki ndio kitu pekee kinaweza kuwawajibisha, maana taifa linaibiwa, maliasili za nchi zinaliwa, zinauzwa na hakuna mwenye uchungu nazo. Sasa tulikuwa tunatafuta sehemu ambapo ni udhaifu wao, kumbe udhaifu wao ni maandamano. Kwa hiyo na sisi tunashikilia hapa hapa kwenye maandamano kuhakikisha lazima hao watu wanyoke na wakae sawa. Na nahisi na imani niko kwamba haya maandamano yanatuletea katiba mpya, na haya maandamano yanaenda kufuta hiyo iga, na hayo maandamano yanaenda kusitisha ardhi ya nchi hii kuuzwa ovyo ovyo kwa wageni. Sasa hivi tumeshapeleka hilo jambo mahakamani kama nilivyokuambia. Kwa tunachosubiri ni oda ya mahakama kuwalazimisha hawa. Kwa mahakama kisha walazimisha hawa, tunarudi barabarani. Nikwambia hatuwezi kutoka tena hapa, kwa sababu tayari ndio kitu pekee ambacho wenzetu wanakiogopa wa serikali, ndio kitu pekee ambacho kinawatia hofu. Kwa lazima na sisi tunachotaka hao watu waendelee kuwa na hofu ili warudi kwenye discipline. Kwa hiyo tulikuwa tunatafuta sehemu gani ambayo inaweza kuwatia hofu, waache kuiba fedha za umma.
Waache kusaini mikataba mibovu ya sasa. Tumeshapata udhaifu wao ni maandamano. Kwa lazima tushikilie hilo eneo, na ndio maana tuweka mkazo, hatujataka kuacha, ndio maana tumekimbilia mahakamani kwamba sasa mahakama yenyewe sasa ndio iwalazimisha hawa, sio tu kwamba wasizuie maandamano, lakini wawepo na wenyewe watulinde hapa tuandamane nao. Mazingira yaliyopo sio kwamba hata wanaobeba mabegi wanapenda. Issue ni kwamba jeshi la polisi limegawanyika katika matabaka ya aina mbili. Tabaka la kwanza ni askari hao wenye vyeo vya chini, askari ambao maisha yao ni magumu, hawa askari ambao kila mara wananipigia simu mimi kutumia message kuomba niwasemee mishahara yao ilivyo duni. Alafu kuna hawa askari ambao wamepanda vyeo, ambao hawa sasa vyeo vyao vinaanzia mabegani na mishahara yao inaanzia milioni kwenda juu. Hawa sasa wamejimega, ni sehemu ya watawala. Kwa sasa inapotokea swala lolote la sisi wanaharakati na wanasiasa kwa challenge watawala, basi hawa askari ambao wana vyeo vya kuanzia mabegani wanawatumia hawa wa chini kwenda kuwatisha wananchi ili wananchi watishike, kuhakikisha wale wanasiasa wawe salama. Sio hata wale wanaobeba mabegi na maviatu wale wanajifanya makomando sio manini, sio kwamba wanapenda, kwamba wamepewa oda wafanye vile, na lengo kubwa ni kisha wananchi watishike. Tunachotaka kuondoa hapo, na ndio maana tunaenda hata mahakamani kwamba tunataka kuwafanya wananchi watu waache hicho kitu, kwamba haya maandamano ni suala la amani tu na linawezekana bila hata kuwatishia watu kwa bunduki, kwa sababu ni matumizi mabaya sana kuwabebea bunduki, kubeba bunduki kwenye hoja za kisiasa. Hoja zetu sisi ni za kisiasa, kisera na kisheria. Kwa hiyo tulipaswa kujibiwa kisiasa, kisera na kisheria, sio kutuletea bunduki. Matumizi mabaya na ubumunda, hoja kujibiwa kwa bunduki. Kwa hiyo hayo ni wanasiasa. Wale polisi ambao wamejengua, wenye vyeo vya juu, wenye maisha mazuri, maisha yao inaanzia milioni kwenda juu, hawa ndio wamejiweka sehemu ya watawala. Kazi yao ni kuangalia watawala wameguswa wapi, wawalinde namna gani, kwa kutumia wale askari ambao wao maisha yao yako chini na tabu ziko pale pale, na hawajawahi kusimama kuwasemea kwa sababu wao wameshiba. Na ndio maana hujawahi kuona askari wetu mwenye vyeo vya juu hana kitambi. Alafu angalia hao askari wetu ambao wanapokea mishahara 250,000 kwa mwezi, nani ana kitambi? Kwa hao wenye vitambi ndio wamejiweka sehemu ya watawala, na ndio imekuwa changamoto. Kwa sehemu yoyote ambapo anahisi labda mtawala anaenda kuwa sehemu ambayo anachallenjiwa, basi wanaamua kutumia hawa sasa askari wa chini kwenda kuwatisha wale wananchi watie hofu. Kwa hiyo ni hofu tu wanajaribu kujenga.
Kwa hiyo
Ndio maana tunasema maandamano yetu yamefanikiwa, lakini yametiwa kasoro kwa sababu polisi wameandamana mkoa mzima na wengine wametoka makao makuu. Tumepata maelekezo, wengine wametoka makao makuu wamekuja hapa, lakini kasoro walioitia ni kuanza kubeba bunduki na kupiga watu. Sisi tulisema ni amani, wangeandamana mpaka sasa hivi wako barabarani, wengine wameanza kupigwa na jua, wamekaa hapo, hamna lunch, hamna maji, hakuna nini. Yaani ndio mjue kwamba tunapotesa watu, tunamtesa askari, umemkalisha pesa kupigwa na jua. Ukienda hapo sehemu point ya maandamano, wako mpaka sasa hivi wanapigwa na jua, hakuna gari imepita hata kuwaletea chakula, gari ya polisi, hakuna gari imepita kuwaletea hata maji. Wamekaa pale wanapigwa na jua na yale manguo ya joto. Hebu fikiria mazingira ya namna hiyo, matumizi ya namna hiyo, unaenda kuwatesa askari yani kwa jambo ambalo halina faida yoyote. Tuna mambo matatu. Lengo la maandamano ilikuwa ni kupinga mkataba huu wa IGA ambao Tanzania imesaini na Dubai. Sisi tumeona kwamba mkataba huu hauna maslahi yoyote kwa taifa na badala yake unaigeuza nchi kuwa koloni la Dubai, na ni mkataba ambao mbovu, ambao hata wataalamu wa sheria wakauchambua na serikali ikakiri kwamba ni mbovu. Na kukiri kwa serikali ni kule rais kusema wamezingatia maoni ya wananchi waliotoa kuhusu ule mkataba. Kwa hiyo hilo ilikuwa jambo la kwanza. Jambo la pili ilikuwa ni madai ya katiba mpya, kwa sababu kuna rumors kwamba hati katiba mpya isubiri elimu itolewe kwa miaka 3, kwamba muda uliobaki hapa tuingie kwenye uchaguzi bila katiba mpya, jambo ambalo ni uongo, kwa sababu katiba mpya inawezekana tu, inawezekana kabla 2024 2025, kwa sababu kazi kubwa ilishafanywa na mzee Warioba. Alishakusanya maoni nchi nzima kwa wananchi, akatengeneza rasimu. Kwa hiyo hatua iliyobaki hata haiwezi kuchukua mwezi mmoja, ni hatua ambayo ni kuunda tu kamati ambayo watu wanaweza kutoka wawili kwenye ofisi ya rais, watu wawili wanaweza kutoka kwenye vyama vya siasa, watu wawili wanaweza kutoka kwenye asasi za kidini, watu wawili wanaweza kutoka kwenye asasi za kiraia, wakakaa wote ambao ni wataalamu wa sheria, wakaboresha tu ile rasimu ya Warioba, maeneo ambayo yanatakiwa kuboresha. Basi 30 tukaenda kuipigia ile rasimu kura kwamba iwe katiba au namna gani. Kwa hiyo Rumors za kusema miaka 3 si miaka mingapi. Hapa kwa ajenda yetu ya pili ilikuwa ni madai ya katiba mpya na kuweka msisitizo kwamba ipatikane kabla 2024 2025 kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Na hoja yetu ya tatu ilikuwa kupinga kuhamisha watu katika maeneo yao ya asili kama ilivyo kule Wamasai, Ngorongoro na Loliondo, kwamba hiyo inaenda kupoteza kati ya Tanzania, kwa sababu Watanzania tuna utamaduni wetu na makabila, kila kabila lina utamaduni wetu. Unapomtoa Masai Ngorongoro au Loliondo unaenda kumhamishia Tanga kwenda kuvua samaki, alikuwa amezoea kuchunga ng'ombe, maana yake unaenda kuua ile kati ya Kimasai. Unambeba Msukuma kanda ya Ziwa unaenda kumhamishia Pwani huko Lindi wapi. Kwa hicho ndio kitu ambacho sisi tumefanyaje, ni cha tatu ambacho tulikuwa tupo kwenye haya maandamano. Chakula kikiisha hapa nitatoka kwenda kununua chakula.
Kwa hiyo
Kama mbwai na iwe mbwai, nitatoka kwenda kununua chakula. Chakula kikiisha nitatoka kwenda kununua chakula. Aidha wao wenyewe waniletee chakula kutoka dukani.
Kwa sasa una chakula cha kutosha ukiwa ndani?
Chakula niko salama, niko sehemu salama kwa sababu hawa jamaa wanalinda hapo nje. Kwa hiyo niko salama kwa sababu watu wapo nje wanafanya ulinzi.
Wakili msomi yeye yuko wapi sasa?
Na yeye yuko ndani na yeye yuko salama.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.